Imewasimamisha kazi walimu sita wanaotuhumiwa kwa kuwalazimisha watoto wa gredi ya pili kufanya tendo la uhanithi na kisha kuwarekodi na kusambaza picha hizo mitandaoni. Aidha, mwalimu mwingine mmoja wa shule hiyo ametakiwa kuonyesha sababu za kwa nini asichukuliwe hatua kama hiyo. Matukio hayo yalifanyika katika shule ya msingi ya Itumbe D.O.K katika kaunti ya Kisii. Crispin Otieno anaarifu.
Siku moja baada ya tukio la kushangaza lililotekelezwa na walimu wa shule ya msingi ya Itumbe D.O.K kaunti ya Kisii, hatimaye mkono wa sheria umechukua mkondo wake, tume ya walimu TSC ikiwasimamisha kazi walimu sita wa gredi ya pili. Kwenye barua kutoka TSC, tume hiyo imetaja makosa miongoni mwao ikiwa ni kurekodi video ya watoto hao ambao walimu waliwashurutisha kufanya matendo ya uhanithi na ya kishoga, video ambayo ilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Aidha, TSC ikisema tendo hilo liliwadhalilisha watoto hao na kuwaathiri kiakili. TSC inasema kuwa walimu hao walikiuka maadili ya ualimu kwa kuwaagiza watoto hao kufanya matendo yanayokiuka maadili shuleni, kuwalazimisha watoto sita wa gredi ya pili kufanya tendo la uhanithi hadharani. Walimu hao wakitakiwa kutoa majibu katika siku 21 na kuripoti mara moja kwa mwezi katika ofisi za TSC. Walimu hao hawataruhusiwa tena shuleni hadi uchunguzi ukamilike, huku likizo yao ikifutuliwa mbali. Mmoja wa walimu ambaye alikamatwa leo ametakiwa kutoa maelezo kwa ofisi ya TSC Kisii kueleza kwa nini asichukuliwe hatua sawia.
We immediately looked for the said teacher and we managed to arrest him last evening. We recorded also his statement, and he also confessed that he got actually the clip from Madam Angelina Joseph, and he also shared the same to his colleague who is a teacher in another school.
Awali, walimu saba wa shule hiyo walifikishwa mbele ya mahakama ya Ogembo mjini Kisii. Wanafunzi hao sita waliodhalilishwa pia wakirekodi taarifa na idara ya DCI. Idara ya watoto kaunti ya Kisii ikianzisha mchakato wa kutoa hamasisho kabambe kwa wavulana hao wachanga ili kukabili msongo wa mawazo na ubora wa afya ya akili.
If it is something that has been happening to them, then you are able to establish whether it is something that was happening in school or it's happening from home. That is the information that we can get from the children if we are able to get from them after having some counseling, some therapeutic sessions.
Hali hiyo imewaacha wenyeji na mshangao mkubwa.
Wanawachapa tena wanaweka, wanawarekodi, ndio wanatuma katika mitandao yetu. Hiyo ni kuonyesha vibaya shule yetu, na tena hiyo ni kuonyesha vibaya katika hii kijiji ambao sio vizuri.
Uamuzi wa iwapo walimu hao wataendelea kuzuiliwa ama kuachiliwa kwa dhamana utatolewa hapo kesho.
I will have to retreat to my chambers and write a ruling.
Naam, ni katika shule hii ya msingi ya Itumbe D.O.K ambapo watoto wanne wavulana walirekodiwa na walimu wao baada ya kushiriki tendo la uhanithi katika shule hii. Wakazi katika kijiji hiki wakizidi kutoa wito kwa maafisa wa usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kujua chanzo cha tukio hilo na kukomesha matukio kama hayo katika shule na katika jamii kwa ujumla. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Nyamache, kaunti ya Kisii.